Kula chakula kwa mkono kuna faida kuliko kula chakula kwa kijiko. Kwa nini? Kwa sababu mkono wako una mahusiano makubwa na viungo vyako vya tumboni. Unaposhika tu chakula huku ndani ya tumbo lako huwa kunaandaliwa maalum kukipokea kile chakula, tofauti na chakula ulichokishika kwa kijiko. Kinakwenda tumboni hali ya kuwa tumbo bado halijajiandaa kupokea chakula, jambo ambalo linasababisha tumbo kujaa gesi na mfano mambo kama haya. Haya yanasemwa na madaktari, lakini sisi umuhimu wetu sisi sio hayo yanayosema hao madaktari. Sisi umuhimu tunaoona hapa ni kule kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jambo hili ni katika dini. Huko kumeng'enywa kutokumeng'enywa sisi la yuhimuna. Sisi tunafanya hivi kwa sababu mtume wetu alayhi salatu wasalam amefanya matendo haya, na kwa sababu kafanya matendo haya, haya matendo ni katika dini, khalas yakfina hadha. Jambo hili linatutosha tu kuwa ni lazima sisi tufanye yale ambayo aliyafanya mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.